Ya ODM. Saa hii nina appeal kwa vijana wote Kenya nzima turegister chama ya ODM sababu tunajenga hii nyumba ikuwe strong. Ya pili, mimi sitasema mengi, niko tu na hii story ya Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru, tulikulea, tulikutunza, tulikujenga, tukakuweka ukakuwa mzuri. Njia ulipoteza wakati ulimtusi Raila Amolo Odinga, ukaingia kwa chama ya wakora. Jana juzi uliona kama kanisa ilifanyiwa mambo. Najua wakati unamuombea Ruto mabaya, ujue pia Mungu sio mjinga na Mungu halali. God is not taking nap. It is watching. Iko siku laana yenye unapatia watu itakugeuka. Iko siku kama unajua mali huko umewahi kosea Raila Amolo Odinga, umewahi muongelesha vibaya, umewahi mnyanyasa kwa njia yoyote ama ingine, anza kuomba msamaha, sababu tragedy inakuja kwako. Ya pili, tunashukuru Mungu kwa kuhifadhi maisha ya Murkomen. Murkomen, Mungu anakupenda sababu uliponea, sababu ulikuwa unapeleka maendeleo Nyanza. Ingekuwa unaenda Central, ile ndege ingekuchoma ungekufa. Na kwa sababu ulikuwa umeenda Nyanza, ndio maana Mungu amekuhifadhi. Na ujue hivi, Murkomen, tunajua wewe ni Mjaluo, nywele ndio hauna, lakini wewe ni Mjaluo original. Maendeleo chukua kwa UDA ukileta Nyanza. Ya mwisho, Gachagua, Gachagua run, toka mbio, potea, sababu you are not the next big thing in UDA. Umeshatumika. Running mate wa William Ruto 2027 atakuwa ni mama na atachukua mama kutoka Azimio. Baba anaenda AU. Election imeisha Kenya mpaka 2042. Wewe Ruto, pigia baba kura, baba ingie pale, baba akishachukua baba atarule Africa for 10, for 20, 40 years. Alafu wewe election hiyo wakati baba anarule Africa na wewe mwenyewe unakuwa tu president, hata kuwa hakuna election. Balo tu ni William Ruto. Ukiwa na mtu unafanya ile design ya Aladdin. Aladdin. Opponent mkali fanya kama Museveni, kajonga kaua. Wewe kwa president sababu umesupport baba. Ya mwisho, watu wa ODM, naongea hii na ni onyo ya mwisho. Wachaneni na Babu Owino. Babu Owino ni kijana mwenye anajitafutia. Munataka kumuua kwa nini? Sababu amekuwa mjasiri. Baba hajawahi sema anataka kukuwa kingpin. Ni sisi tunamtaka kuwe kingpin. Watu ndio wanamtaka kuwe kingpin. Babu Owino hajawahi sema anataka kukuwa party leader ya ODM. Sisi ndio tunataka kuwe party leader. Babu Owino hajawahi sema anataka kukuwa gavana. Watu ndio wanataka kuwe gavana. Wenye wanamchimbia Babu Owino mashimo hapo na pale, wajue tunawajua na siku zao tunahesabu. Alafu kuna conman amerudi Azimio, anaitwa Joho.
Aya, Kimbikimbi tena.
Joho, wacha kupiga kofi, sitaki ujinga, usinitarabu.
Piga nani kofi?
Wewe nyamaza, hujui chenye unasema.
Una una unatusi jo.
Joho, wakati wa maandamano ulikuwa unapotea. Wakati wa maandamano ulikuwa Dubai. Sisi tulikuwa tunapigwa tear gas. Wakati Wajaluo walikuwa wanakufa, tulikuwa tunataka hiyo mdomo yako saa hiyo haukukua. Ulikuwa unatembea tu na vinyasa ya white ukiwa kwa beach. Saa hii umesikia baba anaenda AU, umekuja tu umeanza kufanya recruitment at grassroots will not work. Oparanya huyu mwenye mnaona ni mnyonge, Oparanya mwenye mnaona ni mjinga, huyu Otiende Amollo mwenye mnaona ati ni mjinga, huyu pia Wandayi, huyu Aladwa, huyu babu mwenye mnaona sasa mnadharau. Hawa watu walisimama na chama. Wakati wa maandamano tulikuwa tunahitaji hata maji ya kukunywa.
Joho, ulipea nani pesa baada ya kupotea na pesa yetu ya election? Nani ulipea pesa tena? Junet Mohamed alikuwa anakaa kwa nyumba, lakini alikuwa ana support watu. Junet hakuwa anatokea, lakini alikuwa anatusupport. Mbona sijasema Junet ni mbaya? Junet is a man bwana. Yeah. And now we are talking as ODM people. Joho, hakuna party leader unapewa. Kama ni lazima upewe, apewe Aladwa ama apewe Opiyo Wandayi ama apewe Babu Owino ama apewe Gladys Wanga, sababu ni wakati wa watu wa nyumba moja kutengeneza nyumba. Sasa ni vita 2027. Joho, you are nobody. Tuko na wanaume kukuliko. Hauwezi shinda Simba Arati, hauwezi shinda Babu Owino. Ukitaka kukuja Jacaranda lazima upitie Babu Owino or else tutakufukuza mbio. Joho, you will run. Na kama Joho wewe ni mwanaume, mwaga pesa tutachukua. Pesa sio dhambi. Jacaranda ukanyage, lazima upitie Babu Owino na umuombe msamaha. Ya mwisho, my community people of Luo, tafadhali inueni vijana, msiwache vijana nyuma. Inueni vijana na mfanye kazi na vijana.
Malizia, malizia.
Nikimalizia, asante sana.